Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtume mwadilifu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitimilizwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu kutoka katika giza na kupeleka katika nuru, nuru ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Alhamdulillah, leo tuko katika mji wa Nakuru na tumetembea katika vitongoji vya sokoni na naona kuna marafiki zangu hapa, kuna baadhi ya ndugu zangu. Naomba kumsalimia rafiki yangu kwanza kidogo hapa. Ndugu yangu, jambo.
Sijambo, sijambo Male.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Male.
Male. Male ndio jina uliozaliwa nao, mamako alikufa na babako?
Hapana, hiyo ni jina tu la lakabu tu.
Jina la kabla, jina lako halisi liko kitambulisho?
Jina langu la halisi ni Edwin Mobegi.
Edwin Mobegi, Mkikuyu ama kabila gani?
Ndio. Mimi Mkisii.
Mkisii, Mbiore na Kibono.
Mbuyande. Tibwati ya mang'ana yako tena.
Asante sana. Basi ndugu yangu, mimi ni Muislamu na mzee wangu, mzee ohoro wako weko.
Simuru ndikuo muno.
Asante, huyu ni mzee anafanya kwa Wakaguku Stores, na pia vile vile leo tumekuja kutembelea mzee wangu. Mimi naitwa Abubakar Kipkoech. Wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Hosea Maina.
Hosea Maina. Sasa Hosea Maina, tumekuja na ujumbe mfupi, ujumbe wa kukaribisha wewe katika dini moja, dini ya manabii, dini ya babu zetu, dini ya makuka zetu, dini ya kusema Mungu ni mmoja. Ngai Mobi. Wakikuyu wa zamani walikuwa wanaelekea katika mlima Kirinyaga na walikuwa wanajua ni Ngai Mobi, yani Mwenyezi Mungu muumbaji. Kweli si kweli?
Ni ukweli,
Lakini wazungu walipokuja wakatuletea Mungu ambaye kwamba ana mtoto. Sasa tunasema Ngai Moshiari, yani Mungu mzazi. Inawezekana?
haiwezekani.
Asante sana. Wazee wa zamani walikuwa kidogo wanapoenda katika mti wa mugumo, kati ya mti wa mugumo walikuwa wanakwenda na walikuwa wanachanganyika wa mama na wababa pamoja.
Hapana, wazee walikuwa na kado na wamama kado.
Walikuwa wanafanyaje mzee? Asante sana. Hivyo ndio kwa msikiti tunakaa. Kwa msikiti unaona pale kwenye msikiti wanaume kando na kina mama kando. Na hivyo ndio wazee wetu wa zamani walikuwa wanakaa. Wazee wa Kikuyu walikuwa wanaelekea katika mlima Kirinyaga. Kweli si kweli?
Ni ukweli,
Ukiangalia ile msikiti wetu unaona imeelekea pia katika mlima huo, mlima wa Kirinyaga. Na huko katika mlima wa Kirinyaga huko ndio kuna nyumba tukufu ya yani kuna sehemu tukufu inaitwa Al-Kaaba. Al-Kaaba iko katika mji wa Maka. Maka ni kule Saudi Arabia. Iko sehemu ambayo kwamba inaitwa Al-Kaaba na Waislamu wanaelekeza uso wao huko, na pia vile vile ikifika mwisho wa mwaka pengine wanaelekea kule kwenda kwa hija. Hija ni ibada ya watu kuhiji. Ushasikia mambo hayo?
ndio.
Asante sana. Sasa na mimi nilikuwa napenda wazee wa zamani, kina mama wa zamani wa Kikuyu, wamama wa Kikuyu wa zamani walikuwa wanavaa miniskirt kweli?
Hakuna,
Na kichwa walikuwa wanafanyaje? Kichwa walikuwa wanafanyaje kina mama?
walikuwa wanafunika kichwa.
Asante sana. Na siku hizi lakini wale wanaosema wanampenda Yesu, Yesu ni wao wa uzima wa milele. Leo wakienda kanisani katika sehemu za ibada inakuwa ni kusikitisha sana, kwa maana mama anavaa skati iliyovuka paja. Kweli si kweli?
Ni ukweli,
Alafu hapo je, kuna Mungu kweli pale kama hapo?
hata maturusa wanavaa na hakuna Mungu hapo.
Ndio sababu nimesema Uislamu ndio dini ya manabii. Uislamu ndio dini ambayo kama Mwenyezi Mungu anaitaka, kwa maana Uislamu unafundisha wanawake kuvaa. Ukisoma 33:59 Qur'ani, naomba Qur'ani hapo. Qur'ani tu hapo. Kuja tu Sheikh. Sasa ndugu yangu ameenda kazi huyo. Wewe unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Mobegi.
Edwin Mabege.
Yeah.
Edwin Mabege, wewe umesema unashiriki na dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wakristo wako katika vipoti mbalimbali, kama kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna House of Yahweh, kuna nyingine imekuja mpya juzi, inaitwa Kaforonakia. Kuna nyingine ni waendi hospitali, mtu akiwa mgonjwa ananyongwa, mtoto akiwa mgonjwa anaombewa, aikosa kupona ananyongwa kisha anazikwa. Ushasikia hiyo?
Ah, sijasikia.
Kuna nyingine Shakahola. Shakahola unaifahamu?
Naifahamu Shakahola ya watu kufunga na naifahamu ndivyo.
Leta kuna ndogo, kuna ndogo hapo, kuna ndogo. Umefahamu? Leta hiyo, leta hiyo. Sasa ndugu yangu, ungependa kujua zaidi kuhusu Uislamu ama ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Nasikiaga tu kwa umbali, lakini ningependa kujua bado ndio ujue ukweli. Najua ukijua ukweli utafuata ukweli.
Ndio, ndio.
Yeah.
Aha. Sasa ndugu yangu, sisi Waislamu tunaamini manabii wote walikuwa ni Waislamu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwa maana neno Islam maana yake unyenyekevu, kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio neno Islam. Ushanipata? Kwa hivyo neno Islam neno la Kiarabu ambalo kwamba linafasiri kunyenyekea, na pia vile vile Yesu alikuwa mnyenyekevu, Muhammad alikuwa mnyenyekevu, na wote waliabudu katika nyumba inaitwa misikiti.
Ni kweli.
Na wewe unavyosikia Yesu alikwenda wapi?
Yesu si alipaa mbinguni,
Yesu alipaa mbinguni, lakini hapa duniani, alipokuwa hapa duniani alikuwa akiabudu Mungu ama alikuwa akiabudu Mungu?
alikuwa anamwabudu Mungu.
Anamwabudu Mungu. Je, utakaposikia mtu anakuambia Yesu ndiye Mungu, utamuelewa vipi?
Ndamuelewa kwa sababu yeye alikuja kama ni mwili, lakini sasa ndani yake alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
Ndani yake imejazwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo mtu akijazwa na Roho Mtakatifu anakuwa Mungu.
Hakui Mungu, lakini yeye ndo alitumwa, alikuwa ametumwa na manabii bado.
Hebu shikilia hapo kidogo. Shikilia hapo. Ule kitabu kimoja hapa.
Mwili kama
Ndio, simama tu hapo. 17:3. 17:3 kitabu cha Yohana. So unaamini Biblia?
ndio.
Hii tunacho hapa ni kitabu cha Biblia 17:3 Yohana inasema hivi. Unaiona hapa? 17:3. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa nini?
Hebu rudia.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kweli Yesu Kristo alitumwa.
Ndugu yangu anasema ni nani?
Mi Fred Ondicho Mari.
Fredo Licho Omari, Umwaka Kambiore na Kibono.
Mbiande. Mbiande.
Asante. Hata rafiki yangu sana. Hapa maandiko yamesema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo aliyefanywa nini?
Aliyetumwa
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Ikiwa utamwabudu mtume wa Mungu utakuwa umemkosea nani?
Mungu.
Kwa hivyo yote anayemwabudu Yesu anamkosea nani?
Mungu.
Kwa maana Mungu alimtuma Yesu, hakumtuma Yesu aabudiwe, alimtuma Yesu kuleta ujumbe. Unaona eh? Na ujumbe huu wa Yesu ulikuwa si kwa watu wote, ulikuwa ni kwa kabila 12 ya Israeli. Soma kitabu cha Mathayo.
Lakini Yesu si alikuwepo?
Nani
Yesu hata kama ni mtu alitumwa, alikuwepo.
alikuwepo wapi?
Yohana 1:1.
Inasemaje Yohana 1:1?
In the beginning nini? Hebu fungua hapo mwanzo palikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye
Neno ni Mungu.
neno ni Mungu. Kwa hivyo kumaanisha nani ni Mungu?
Neno ni Mungu.
Neno ni Mungu. Sasa Mungu, sasa ngoja kidogo, ni kitabu 3:5. Soma kitabu cha 13:5. Nasema hivi. 5:3 nasema hivi. Tunapata hapa inasema Yohana, shikilia kidogo. Nasema hivi, Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu, kumbe Yesu ukiwa safi, watu wanakuwa safi kwa lile neno ambalo kwamba Yesu amefanyaje?
Amewaambia kwa Mungu.
Ile neno limetoka kwa nani? Kwa hivyo neno ambalo kwamba Yesu analo ni la nani?
Na Mungu
Sio la nani?
si ya binadamu.
Sio lake, ni la Mungu. Unaona eh? Sasa Mungu, maandiko kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno lilikuwa kwa nani?
Ilikuwa Mungu
Kwa hivyo kuna neno na kuna nani?
na kuna Mungu
Asante sana. Ikiwa kuna neno kuna Mungu, ni kumaanisha Mungu ni wangapi?
na wote ni moja.
Eh?
Wote ni moja, ni moja tu.
Wote ni moja.
Palikuwa na neno na hiyo neno ilikuwa Mungu bado. Ni vitu tofauti lakini ni moja tu.
Haiwezi kuwa moja kwa maana hebu nikuulize. Neno na Yesu, neno na Mungu ni kitu kimoja.
Ndio hiyo ni kitu moja.
Ndivyo unasema hivyo, ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu tuangalie kama neno na, kama ni kitu kimoja inaweza kuachana.
Wako umoja, ni umoja tu, yeah.
Ndio nasema hawawezi kuachana, si ndio? Shikilia hapo kidogo. Luka 6:12 nasema hivi. Ikawa siku zile maandiko nasema kidogo. Basi alhamdulillah tunazidi kuendelea, na katika hali ya kuendelea tutazidi kuongea na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako na sisi. Jaribu kuja haraka. Asanteni, asanteni. Brother, vipi lakini? Mama zuri. Unaitwa nani?
Mwangi.
Mwangi uhoro wako?
Wega biũ.
Gotire na oru.
Gũtirĩ na ũru.
Asante, asante. Mwangi, karibu sana. Namsalimia ndugu yangu naye. Vipi brother?
Poa sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Boni.
Boni.
Boni Khalwale maboni nani bana?
Boni tu hivyo, Mkenya tu.
Boni Mkenya, mtu wa Western sio?
Azi, Mkenya tu.
Asante Boni, pia mimi Mkenya kama wewe, naitwa Abubakar Kipkoech, ni Muislamu. Na leo nimetembea kwako inshallah kukutembelea, tusalimiane, tujuliane hali. Unaona bana, unajua kama Wakenya kama ulivyosema ni Mkenya, pia mimi Mkenya, tunafaa kuishi katika amani, si kweli?
Ndio.
Asante Boni, mimi nashirika na Uislamu ama mimi ni Muislamu na nimekuletea ujumbe mfupi kuhusu Uislamu. Wewe naye Boni, dini gani?
Sina dini.
Hauna dini? Asante.
Naamini tu Mungu.
Eh?
Naamini tu Mungu.
Je, katika vitabu vya Mungu unaamini kitabu gani? Qur'ani au Biblia?
Sasa hapo utaanza kuleta siasa juu dini ni siasa.
Ah, si siasa. Mimi nimekuuliza tu, sipo ubaya.
Wacha tuamini.
Mimi nimekuja kukuhubiria imani yangu.
Wacha niamini Mungu hivyo tu vile yako.
Eh. Sasa angalia, ushawahi kuona Qur'an ndugu yangu?
Sidai kuona.
Sasa hebu nikuoneshe kidogo tu. Unajua pengine wewe hujai kuona, lakini mimi nataka nikuoneshe. Boni, wewe ni mtu mzuri na ngoja ngoja kidogo, wait a minute.
Sikia.
Sasa Boni, hii ni ndio Qur'an.
Eh?
Na Qur'an haiwezi kupatia mantiki yake, yani kuna Kiarabu, alafu tena kuna vile vile kuna Kiswahili. Sasa katika Qur'an hapa sura ya 3 aya 19 nasema hivi, 3:19 nasema bismillahir rahmanir rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe unasema unaamini Mungu na Mungu ameleta dini. Dini maana yake njia.
Mungu alileta ni siasa. Dini ni siasa kutugawanisha tu.
Sasa umetugawa vipi? Hebu niambie vile umetugawa.
Wewe umejipata ukiwa Muislamu ama wazazi ndio walikuwa Waislamu ukachange baadaye?
Baada ya kupata haki, nimetafuta haki, nimetafuta ukweli kwa muda mrefu. Nilipopata haki nilikuwa Mkristo. Baada ya kupata haki nikaingia katika Uislamu.
Sasa itabidi tukae huko.
Hata ni vile wewe pia nataka wewe Muislamu uruke huko.
Haiwezi.
Kwa nini?
Haiwezi. Mungu tu ni mmoja. Nikuwe Muislamu, nikuwe Muhindi, nikuwe nani? Context ni ile ile, tuna preach the same concept. Unaona? Wewe ukiwa Muislamu ni Mungu naamini. Muhindi akiwa huko Sikhism, Animism, Bahai, goal ni moja tu Mungu, but ni njia tu vile worship ndo inaleta siasa mingi yenye fai, lakini goal ni ile moja, concept tu ni same.
Sasa Boni, hebu nikuulize. Ukisikia leo kuna mtu anakuambia kuna Mungu watatu, utamuelewa vipi? Ukisikia leo mtu anakuambia kuna Mungu watatu, utamuelewaje?
Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi ni mhubiri tu.
Hauna kazi nyingine unafanya?
Kazi nyingine pengine nalima kidogo, nachunga wanyama nyumbani hivi.
Wewe unalima, si ndio? Inakuwakia wewe. Na mimi naendesha piki na niwakia. So wa Mungu watatu achane na yeye, hata kuwe na wanne, concept tu ni same. Goal ni ile tu moja, kuamini Mungu.
Ndio nasema hata kuna wako.
So sitafanya kitu wewe inakuwakia, naweza jaribu wenyewe inakufanyikia ikaniharibikia. Ndio maana kwa leo naendesha pikipiki. Kwa wakati huu nimejaliwa, maybe next time kwa huo wakati mwingine ama future nitapata kazi nyingine yenye huyu sasa yake ukisema jaribu kuendesha pikipiki itawaka.
Hata ni Boni, mimi unakuja vizuri. Mimi ni swali ambalo kama ningekuuliza, Mwenyezi Mungu alipomtoa baba yetu Adam katika shamba la Eden na mke wake Hawa, ama nyanya yetu au mama yetu, Mungu aliahidi yeyote atakayetenda matendo mazuri na kumfurahisha atarudi katika ile shamba la Eden na atakayetenda matendo mazuri.
Matendo.
Unaona eh? Lakini je, matendo bila imani imekufa? Yakobo 1 mstari wa 17 inasema matendo bila pasina imani imekufa. Sasa mimi manabii wote walikuja na ujumbe mmoja, ujumbe wa la ilaha illa Allah, yaani hakuna Mungu anastahili kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja. Miungu ya masanamu tuachane nayo. Kwa mfano, kuna watu wanaabudu miungu ya masanamu, wamechonga sanamu na kuambia ni Mungu wangu. Ndio wewe unasikiza kitu mimi ningependa kukuuliza swali moja.
Watu Mungu anawajibu. Anajibu maombi yao.
Unamjua kuna watu wanaitwa baniani, unawajua?
Baniani nini ama ni ile methali baniani mbaya.
Baniani ni mashetani, mashetani wale. Oh, uko unataka ile methali
Kama sio baniani mbaya huyo mmoja.
ile kizuri. Sasa mbaniani huyo anaabudu ng'ombe.
Aha.
Ng'ombe yeye naamini Mungu.
Ina kwake inamwakia vizuri. Kama kwake inamwakia vizuri shida yake huko. Mimi Kenya naamini pia ambaye ni Mungu, kama inaniwakia ni sawa. Ndio nakwambia aje, sitaki kulazimisha ama utanilazimisha nifanye kitu inakuwakia. Unaona kama yako ni ukweli, time will tell. Kama yangu pia ni ya ukweli, time will tell, na ukweli huwa ifichiki.
Sasa kitu kimoja Boni, Qur'an imekataza mtu kulazimisha. Mbona kitabu changu hapa Qur'an, hebu sikiliza Qur'an 6:125 6 dakika moja tu.
Juu unaona wanasema Qur'an imekataza kulazimisha.
Kwa hiyo na unasema unaona
Na mimi nakwambia aje, na kulazimisha kuna way of Kuguilty trick mtu, na ndio ni kama wewe sasa unajaribu kufanya kwenye guilty trick, niingie box yako, kama vile watu wengine wana guilty trick watu waingie dini yao, ukiquestion wanakutishia.
Aje. Sasa mimi siwezi kukutishia, mimi siko katika kutishia.
Okay, kutishia si lazima nikubebee kisu.
Mimi ni kuelimisha.
Kutishia ndo nakwambia inaitwa guilty tricks. Unaona? Sasa wewe kama wewe imani yako wewe inakuwakia vizuri sana, si ndio? Mimi vile mimi niko inaniwakia. So ndo nakwambia aje, kama yako ni ukweli, time will tell. Kama yangu ni ukweli pia time mbele.
Nimesema hivi, nimekutolea mfano wa baniani. Leo kuna mtu anaabudu shetani.
Haya,
Anasema ya kwamba yeye shetani Mungu wake, ndio ana mali mingi na kuna utajiri anaupata. Sasa kwa hivyo kama inamwakia vizuri, kwa hivyo endelee na hiyo imani kama hiyo.
ameamua kuamua kwanza inaanza na wewe nafsi.
Ndio mimi nakuuliza wewe kama binadamu ambaye kwamba unajua Mungu yupo, ambaye kwamba umeniambia Mungu, ukaona mtu anaabudu kinyume na Mungu, wewe ni shetani, wewe unaweza chukulia vipi?
Sitaki kumhukumu juu hata mimi nimepata imeandikwa. Sasa kama alipata huko hiyo pande yao ingine, juu sasa ukisema nianze kusema huyu Mkristo ati hiyo si dini mzuri ama wewe Muislamu si dini mzuri, unaona? Na mimi sijui vile nafsi yako na vile ulihubiriwa wewe ukaipata hivyo ndo ukafuata, unaona? Juu for example mimi, unaona?
Ukisoma Mathayo usoma
Sikia, for example mimi nikiweza uliza sahii Mkristo, kwa bahati mbaya tungekoloniziwa na Wahindi, tungekuwa Kristo?
Wakristo.
Hii Kenya ingekuwa ya Christianity nation.
Sasa hapo sijaelewa. Kwani hebu nikuulize, Waarabu walicolonize Kenya ama?
Ndio nakuuliza aje? Walikuja in terms of biashara kupitia huko nini, unaona?
Ndio nasema Na watu wakakubali hiyo dini kwa maana hawakuja na
Sasa wachache wenye walikubali nafsi zao inawafanyia mpaka saa hii wako sawa nao, si ndio? Alafu ukiangalia upande wa Kristiani ndo ninakwambia, niliuliza mtu kama tungekoloniziwa na Wahindi hatungekuwa na Christian nation hii ya kama Kenya.
Kwa nini
Sijui sasa wale walituletea hiyo kitu wakaona ni sawa,
wakoloni walipopigwa yani watu wa Afrika walipoerevuka, ndio baada ya mkoloni kuenda zake kurudi, ndio dini ilirudi, ndio dini ilikuja. Lakini kabla wakoloni wakiwa, wangekufundishaje kuhusu Mungu wakati Mungu amekataza kuwagandamiza watu wengine? Kwa hivyo Ukristo umekuja baada ya wakoloni kuondoka.
haijakuja juu tunaambiwa kwa vitabu za history ni hao ndo they introduce Christianity.
Ndio mimi nasema wazungu ndio wali-introduce Christianity. Unaona? Kwa hivyo hapa nijaribu kukueleza kwamba ilikuwa si lazima wao wanini, lakini
Ilikuwa lazima vitabu za history zinasema ilikuwa lazima ndio ni vile sina hiyo nini kamili.
na Biblia inasemaje?
Kuhusu nini?
Hiyo Kristo.
Aje?
Nani mtu wa kwanza kuwa Mkristo?
Mi sijaona kwa Biblia kaya iko ama kwa Koran ama nani mtu wa kwanza kuwa Muislamu.
Kwa hivyo sasa mtu wa kwanza kuwa Mkristo duniani ni Paulo na Timotheo na nani na Petro ndio watu wa kwanza kuwa Kristo. Yesu alikuwa si Mkristo.
Hawezi kuwa kwanza, hawezi kuwa Mkristo kwanza,
Yesu alikuwa Mkristo. Yesu alikuwa si Mkristo.
ndio nakwambia hawezi kuwa.
Kwa nini?
Sasa atakuwa je Mkristo?
Ala.
Juu haya, kwa hizi vitabu tumeambiwa, tunaandikiwa, tunaambiwa for God so loved the world, si for God so loved Christian. Unaona? So hii ndio nimekwambia kutoka mwanzo, hii mambo ya dini ni siasa, ni vitu tu zililetwa, ni siasa za kututenganisha ndio, lakini tumetenganishwa kwa kidini, but si ni watu wa moja.
Okay. Sasa mimi
Context ni tofauti, kila mtu anatafuta vile atahubiri yake,
Korino, uhoro waku ukogeithie.
kila mtu anatafuta vile atahubiri yake, but concept tu ni moja, goal ni Mungu tu peke yake. Ndio nikakwambia aje, mimi sitaki kuhukumu mtu ule anaabudu ng'ombe, huyu mwingine anaabudu sijui mvua,
Sasa ndugu yangu, mimi hayo mambo nazungumza mambo mazuri sana, lakini katika vitabu vya Mungu, vitabu nataka kitabu cha Isaya 1:18 nasema njooni tusemezane, nasema Bwana. Kwa hivyo Bwana anataka watu wafanye nini?
wasemezane vile umesema.
Katika ile kusemezana tunatafuta haki. Wajua hawezi kukaa tu useme mimi sina dini, ukae bila dini.
Sasa unajua umekuta Uislamu, sasa huwezi sema ni haki. Mimi nimekuta Christianity, mimi nimekuta sijui nani. Unaona?
Sasa wewe unaona gani ya haki, Ukristo ama Uislamu?
Let's do the right thing. Wacha tufanye kitu right.
Basi kwa watazamaji wa chaneli yetu ni kwamba tuna ndugu yetu ambaye kwamba yeye ni mmoja wapo katika watu wanaosema kwamba yeye haamini, anaamini tu Mungu, ndio unaamini Mungu lakini huamini Ukristo wala Uislamu kweli?
Si ati siamini, naamini Mungu.
Wacha tufanye the right thing.
Ndio nakuuliza the right thing. Sasa ngoja kidogo, wewe umesema umezaliwa, sawa?
We Kurani inasemaje
Inasema kuhusu nini sasa?
kuhusu mambo ya Mungu
Kuhusu mambo ya Mungu. Inasema Mungu ni mmoja.
na Biblia?
Biblia kuna pale inasema Mungu ni watatu.
Sasa wache ikae hivyo juu wewe umeikuta, wale pia wameikuta.
Haiwezi kukaa hivyo sababu
Wewe umeikuta hukuiandika. Mimi nikikaa tuseme mimi ni Muhindi, mimi pia nimeikuta, sikuiandika.
sasa kuikuta unajua
Sasa tusitafute, ujue pia tusi underestimate the opponent ambaye ni shetani. Shetani ni trick tu ako nazo za kutufanya tuargue mimi na wewe ati Kristo, Hindu, sijui nini.
sasa ulijuaje shetani yuko?
Eh? Juu obvious Mungu wako.
Ulijuaje shetani yuko? Sasa na ulijuaje Mungu yuko?
Eh? Your existence. Your existed. Tuseme aje una exist.
Sasa yaani kuexist kwangu ndio kunatambua kwamba Mungu yuko.
Si ndio moja kati ya wapo.
Sasa kwa hivyo mimi nikiexist nisema ile gari ni Mungu wangu, kwa hivyo niko sawa?
Aje?
Niseme ile gari ni Mungu wangu, niko sawa?
Umeamua wewe. Wewe ukiamua.
Ah, sasa ngoja kidogo, si kuamua. Wewe umeniambia kwamba vitabu vya Mungu vinaelezea hivyo. Mimi
Si Mungu alituumba ama? Si ndio?
basi ngoja nizungumze.
Na hiyo wewe ni mmoja kati ya kazi yake, si ndio?
Sasa asante sana, mimi naona mjadala wangu na utakuwa mrefu na mimi nilikuwa tunaendelea na kijana, hebu tuzungumze mambo mawili matatu. Nisalimie hata Mkorino hapa kidogo. Nisalimie Mkorino. Brother, vipi lakini mambo mazuri? Habari ya job? Naona bana huko area. Ndio mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anton.
Anthony, nafurahi kukuona. Ni kama tumekutana mara ya kwanza ama ni mara ya pili?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza Anthony. Anthony, mimi Muislamu. Dini yako dini gani Anthony?
Mimi ni Mkorino.
Mkorino. Asante. Asante. Unajua Wakorino naona kidogo Wakorino na Waislamu karibu karibu fanana kidogo. Ukiingia kanisani unatoa viatu.
Ndio.
Asante sana. Unasujudu.
Shuhudu hiyo sijaelewa ni lugha gani.
Kusujudu ni kuweka kichwa chini wakati wa ibada.
Ifiki, sinaona ifiki. Ah, ifiki.
Je, unaweza kuna swali yote kuniuliza mimi ndugu yako rafiki yako Muislamu nimekutembelea leo nikasema angalau nitembee na nizikutane na Anthony tusalimiane kidogo. Sijui kama una jambo lolote la kusema leo.
Kwa leo sina jambo lolote yenye liko tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Sasa Anthony, mimi nimekuja kukaribisha wewe katika Uislamu. Twende pamoja msikitini. Unajua sote tunatafuta uzima wa milele na uzima wa milele ni kutafuta njia iliyo sahihi. Unaona eh? Na ukisoma Qur'ani 6 mstari wa 126 nasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu inaweza mpeleka Anthony mpaka katika uzima wa milele ni Uislamu. Sasa Anthony, sijui unafikiriaje wewe?
Na mimi ningependa basi na wewe ukuje tuungane na sisi yetu ya Wakorino. Juu hata Wakorintho ukisoma ya kwanza 18 inasema wanayejua neno la wanayejua msalaba kwao ni uzima, lakini kwa watu ambao watambui neno msalaba hao ni upuzi. Sasa hata mimi ukikuja tuungane na wewe katika Wakorino sioni kama ni mbaya.
Okay. Sasa Anthony, mimi nimefurahia sana. Umetaja neno msalaba. Kwa hivyo msalaba ni ishara ya laana ama ishara ya wokovu?
Ishara ya wokovu.
Ishara ya wokovu. Kuna kitabu kimoja hapa ningependa tu nisome tu, niruhusu nisome, inaitwa Galatians ama Galatia. Galatia. Kuna kitu nilipitia hapa leo asubuhi. Nasema pia Anthony, kama tutashare pamoja itakuwa vizuri. Galatia 3 mstari wa 13 nasema hivi. Unaona hapa? 3:13. Galatia 3:13. Unajua naye uzee unakuja. Galatia 3 mstari wa 13 nasema hivi. Tumefika ni hapa. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini?
Juu ya mti.
Kwa hivyo ukimwona mtu yote juu ya mti amefanywaje?
Amelaaniwa.
Na Kristo aliangikwa juu ya nini?
Kristo aliwekwa juu ya msalaba, hakuwekwa juu ya mti.
Ndiyo. Na sasa Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, imeandikwa sawa? Kwa maana alifanywa nini?
Alisulubiwa.
Alifanywa laana. Alifanywa nini?
Hakufanywa laana.
Hebu tusome tena pamoja.
Unajua hii kitabu hapa kwa Wagalatia, kuna wakati Yesu alienda kwa Wagalatia akapata mambo yenye wanafanya sio mazuri, wanajiita wokovu, lakini mambo yenye wanafanya ni kinyume, ni kama Sodoma na Gomora.
Ndio, ndio.
Sasa hapo hivi unaweza pata kitabu ilibidi aandikie Wagalatia, kuwaonya.
Unataka challenge ama? Kuja kidogo. Kuja tu, sogea hapa karibu. Na kidogo. Ndugu yangu unaitwaje?
Mi naitwa Kenny Y Jones. I'm a gospel artist.
Wewe ni gospel artist.
Yeah.
Sasa umefanya vizuri kuja hapa. Ulikuwa unatakaje? Naona namba na namba za
Nilikuwa naomba cameraman angalau next round tukikutana naye nimpigie simu yani akuja and record video.
Kwa video.
Yeah.
Nachukua namba hizi 0725
07
25
25 23 77 63.
23 77 63. Na sasa 63. Sasa kabla weka namba alafu simama tu hapa kidogo. Sasa ndugu yangu, umesikia maandiko amesema?
Ndio, nimesikia.
Umesikia?
Ndio.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati kwa maana amefanywa laana kwa ajili yetu. Sawa?
Sikubaliani na hiyo kwa sababu nimekuambia kuna wakati Yesu aliingia hekaluni akapata hekalu ya Mungu imefanyiwa kuwa biashara, alikasirika na ikabidi akachapa hata watu ambao walikuwa hapo ndani. Sasa Wagalatia walikuwa wanajiita wokovu, lakini mambo yenye walikuwa wanafanya haikuwa inampendeza Yesu na haikuwa inampendeza Mungu. Sasa kwa sababu ya hivyo ndio unapata vitu zingine kwa Wagalatia alikuwa anaongea na ile na uchungu. Ni kama wewe ni mzazi, unaweza kuwa uko na watoto na venye unaambia mtoto usifanye hivi, unapata mtoto anafanya hivyo. Sasa hiyo jambo ilikuwa inamkasirisha Yesu Kristo.
Ndio.
Unaona?
Nakuuliza swali moja. Hiyo andiko kuna tena katika Taurati 21, Kumbukumbu la Taurati 21 22. Sasa tumefikia haraka haraka. 21 22 nasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa msalabani au juu ya mti amelaniwa na Mungu.
Siwezi kubaliana na hiyo, hajalaniwa.
Naam. Basi kama very good.
Sikubaliani.
Sasa wewe kama unakubali Yesu hajalaaniwa, ni kumaanisha hakupanda msalabani. Hiyo ndio imani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema wakaulihim inna katalna masihu Isa rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, lakini kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi wamemuua Yesu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali waliletewa mtu mwingine wakamdhani Yesu. Kumbe ukishikana hivyo ukisema Yesu hajalaaniwa, unasema Yesu hajasulubiwa, ni kumaanisha kwamba hakufa msalabani. Kwa maana msalaba, kifo cha msalaba ni ishara mbaya, ishara ya laana. Je, Mungu ni muweza ama si muweza?
Ni muweza,
Ni muweza. Anaweza kumwokoa Yesu, hamwezi kumwokoa Yesu.
anaweza.
Hebu nikusomee kitabu kimoja hapo usikie alimuokoa. Kitabu cha Zaburi 20 kuanzia 6. Alafu nimpatie artist hapa kidogo, naona
Na si bado hata Yesu mwenyewe alijua anaenda kusulubiwa.
Yesu.
Si kuna wakati hata aliomba akasema, mara ya mwisho, maombi ya mwisho aliomba akisema, Mungu, ikikuwa mapenzi yako niepushe na hiki kikombe. Which means hata yeye mwenyewe alikuwa amejua siku zake za kusulubiwa zilikuwa zimefika.
Sasa kabla hujaendelea mbele zaidi, nikusomee kwanza hii aya alafu nirudi kwako.
Unaona?
Nasema 6. Nasema sasa najua Bwana amuokoa Masihi wake, akamjibu toka mbinguni, mbingu zake takatifu. Mungu amuokoa nani?
Masihi
Masihi ni nani?
ni mwana wa Mungu,
Kwa hivyo Mungu alimuokoa nani?
Yesu Kristo.
Asante sana. Kwa hivyo kama alimuokoa Yesu Kristo, Yesu Kristo hakufanya nini?
Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi yangu na yako, na
Ndio maandiko yamesema. Umetoa andiko katika 26:36 nasema Yesu alienda katika mlima wa Getsemane akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama upendavyo wewe.
niepushe na hiki kikombe.
Je, alimsikia ama hakumsikia?
Hakumsikia kwa sababu ilikuwa imetabiriwa na nabii Isaya, lazima angekuja kusulubiwa kwa sababu ya dhambi yangu na yako. Sasa hiyo ni kitu ilikuwa imeshatabiriwa na manabii, lazima tu angesulubiwa, lazima angesulubiwa.
Angalia angalia hapo kama imestop eh. Angesulubiwa. Sasa hebu sikiza kama alisulubiwa.
Ndio
Kitabu kimoja kinaitwa Waebrania. Waebrania sasa tuone ile maombi aliyoomba Yesu. Alisikika ama hakusikika? Waibrania, waraka Waibrania. Unaona hapa Waibrania 5:7. Waibrania 5:7. Waibrania 5:7 unaona? Ni hapa. Unaona? Sasa yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alisikilizwa kwa vile alivyokuwa nani?
mcha Mungu,
Kumbe Mungu anamsikia. Yesu anasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kweli si kweli?
ni kweli,
Sasa itawezekanaje aombe? Ndio Yesu anatoa mfano, anasema inawezekanaje baba, yani mtoto aombe babake samaki ampe nyoka, aombe mkate apewe mawe? Itawezekana?
haiwezekani. Lakini alirudi tena akasema aje, hata kama mtoto wako akikuomba mkate huwezi mpa mawe, lakini kwa sababu hata nyinyi ni waovu, lakini mnajua kupea watoto wenyu vilivyo vizuri, amwepushe na hicho kikombe.
Sasa anaomba vipaji vizuri eh. Kwa hivyo watoto wenu unapatia au umepusha na kifo, na Mungu anaweza kumepusha. Mungu anasema alifanyaje hapo kwa Ibrania 5:7 eh?
Alifanyaje?
Hakumwepusha kwa sababu alisulubiwa.
Sikiza hapa 5:7 inasema hivi. Sasa
Angemwepusha sababu yeye ndiye, hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
nakuja kwako bro. Inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kumbe Yesu alikuwa mcha nani?
Alikuwa mcha Mungu.
Mungu akafanyaje?
Hapo kwa kumsikiza hapo kutonesha kidogo.
Sasa utakataa Biblia, ni Biblia si mimi.
Si ni Biblia yes, lakini hata ukifuatilia kusulubiwa kwa Yesu ilikuwa mwezi wa 4 Pasaka. Hata Yesu mwenyewe aliandaa na kina Petro karamu yake ya mwisho akijua anaenda kusulubiwa. Which means Yesu lazima alisulubiwa kwa sababu ya dhambi yako na yangu.
Sasa very good.
Unaona?
Ubarikiwe sasa. Yangu na kwa hivyo wewe sasa hivi hauna nini?
Na yako na mimi na sina dhambi.
Asante sana. Sasa hebu niulize kitabu cha Petro wa kwanza moja, waraka wa Yohana 1:8. Sasa wewe umekuja vizuri, yani mimi napenda hivyo. Nikutana na watu hawana dhambi kama wewe.
Hakuna mwenye hana dhambi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Dhambi Yesu iko kila mtu kila.
Ngoja subiri kidogo, maandiko nasema nakuja kwako.
Hata mimi najua vitabu ni ile
Nakuja haya.
Lakini Yesu alikufia kwa dhambi
najua
Anakuja tu.
alikufia kwa dhambi yetu.
Haya sasa sikiza.
Kwa sababu watu wa kitambo walikuwa wanafanya dhambi, hao watu walikuwa wanafanya dhambi, ilikuwa inabidi hata kama wewe ni Mwisraeli, ilikuwa inabidi unahukumiwa kama ni kifo. Lakini wakati Yesu alikufa kwa dhambi
ama
Nakuja kwako bro, nakuja kwako bro.
zetu,
na sacrifice walikuwa wanatoa juu ya dhambi.
wakati Yesu
Sasa sikiza maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi 1:8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe.
tunajidanganya,
Wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yani tukipiga magoti tukaomba msamaha kwa dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata na wa haki hata hatuondolee dhambi zetu. Kumbe anayeondoa dhambi nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndio dhambi.
Ni Yesu ndo anaondoa.
Nasema hivi.
Hata ukitaka
Hebu rudia hapo mahali umesoma.
Sasa sikiza, hebu sikiza, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
ukitaka
Tukizungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa kweli hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kumbe tukisema kwamba hatuna dhambi kama vile ulivyosema huna dhambi, kumbe wewe unidanganyi mimi, unajidanganya.
mwenyewe
Aha, unaona eh? Lakini ukizungama dhambi zako unapata uzima wa nini?
wa milele.
Sasa wewe umeniambia kwamba anayekusamehe dhambi ni Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu anakusamehe dhambi. Yesu anatufundisha katika kusali 6:9 Mathayo, anasema nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Jina lako lifanywe nini?
Tukuzwe.
Ufalme wako uje, si kweli?
Ndio.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Wakati wa Yesu anatufundisha kusali, yeye yuko wapi?
Mbinguni.
Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Wakati Yesu anatufundisha kusali, yuko wapi sasa hiyo?
Hayuko hapa, ako mbinguni.
Ndio nauliza, wakati unajua sasa hiyo Yesu anatuambia mkisali salini hivi, Baba yetu uliye wapi?
Lakini sasa hii yako wapi?
Mbinguni.
Wacha tunazungumza kuhusu nini? Tunazungumza kuhusu nini?
Ni kweli, ni kweli mali mnasema hivyo. Juu alisema aje?
Halo.
Alisema tumuombe Baba yetu uliye juu mbinguni.
Ngoja kidogo ndugu yangu, na mimi nakuja.
Sikiza,
Lakini Yesu ndio njia iliyonyooka.
alisema aje?
Hakuna
Aliomba aje? Baba
Songea
mwenye anafika
yetu.
hapa, songea hapa.
kwa Baba ila kupitia yeye.
Mimi nakuja kwako brother. Simama tu angalia hapa.
Nakusikia.
Simama hapo, nataka pia msanii, huyu msanii nataka kuzungumza na yeye.
Sawa sawa. Venye alitufunza kuomba, alitufunza aje? Baba yetu uliye juu mbinguni, umeona?
Ndio. Ndio.
Sasa na wakati huo hakuwa amesulubishwa, hakuwa amepaa mbinguni. Akijua wakati huo mwingine watasema ni nani? Ni Mungu ako juu mbinguni. Sasa angedanganya watu ati mniombe mimi, umeona?
Halo.
Mimi nakuuliza hivi, Yesu yuko wapi sasa hivi?
Nasema aje?
Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni
Kama nani?
Oh, sawa.
kama mwana wa Mungu.
Oh, sio Mungu tena. Sio Mungu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Acha nijibu hiyo swali.
Nakuja kwake kwanza.
Acha nitoe gari.
Watu walisema wana dini.
Acha
Unajua Yesu,
Wacha ndini kwanza na huyu.
nitoe hiyo gari. Acha nitoe ile gari.
Mwana wa nyoka ni nyoka,
Acha nitoe hiyo gari.
Nakuja.
Ndio huyo.
mwana wa Mungu ni Mungu.
hebu fanyaje?
Songea kidogo.
Ona hapo kumesema hatuna dhambi.
Sasa
Mwana wa nyoka ni nyoka na mwana wa Mungu ni Mungu.
Ona, unaona dhambi ni sijui kama nitaisema ni state of mind ama ni alikufa kwa dhambi zetu, si ndio? Hivyo vile maandiko huko, si ndio? Lakini after kufa sasa ni hajakulazimisha, ni wewe sasa unaamua, mtu binafsi.
Ni wewe.
Unaona, na akatuambia tuko kwanza, hakuna mkamilifu kwanza, ati utakaa tu wewe ni perfect utendagi dhambi. Ndio maana narudi asema aje, tutubu eh?
kwa hivyo hakuna mtu anaishi bila dhambi. Kwa hivyo na huyu alisema hana dhambi.
Hakuna mtu mkamilifu, hakuna nani wewe ni yeye, alafu unajua ni aje sasa wewe unasema hapo kwa Yesu ati hakuwa Mungu.
Hebu soma Wakorintho 1:8. Tulikuwa tunaongelea
Hebu sijui kama ni John 8:58 ama ni ngapi? Anaambia kuna place anaambia Abraham, before you
I was.
Okay, ngoja kidogo tupishe
I am.
I am.
gari.
Na Mungu aliambia.
Kuja, kuja, kuja. Angalia, pendua, pendua.
Ndio nauliza aje?
Angalia watu, angalia watu.
Kuna place inasema, wewe unasema Yesu hakuwa Mungu na aliambia hawa wasee
Sister, karibu.
before sijui ni Abraham ama kwa Abraham. Before Abraham I am. Na tunaona pia Mungu aliambia Moses I am who I am.
Okay, mimi nakuuliza swali fupi tu. Ndugu yangu tusikwende mbali. Wewe unasema Yesu ni Mungu, kweli si kweli?
Alisema
Wewe unasema, sasa wewe unasema.
Yesu alisema I am.
Yesu alisema yeye ni nani? Yeye ni Mungu.
Moses pia anaambiana, Moses pia anaambua I am who I am.
Sasa mimi nakuuliza swali fupi tu. Wewe twende kwa pole, Yesu ni Mungu.
Alisema yeye.
Sasa ngoja, unajua sasa wewe unaangalia alisema, kwa hivyo alisema. Acha tumuulize sasa Yesu anasemaje?
Sasa unajua hizi Biblia pia kuna vitabu pia tunaambiwa kuna jinsi za kuzisoma. Unaona?
Sasa basi
Sasa hatutarukia tu kusoma hivi. Unaona wewe vile umefundishwa, kuna vile huyo amefundishwa. Si ndio? Na kuna vile mimi nimefundishwa.
sasa ndugu yangu unajua
Ndio nikakwambia aje saa zile context ni tofauti, concept tu ni moja. Huyu akiamua kwenda kuabudu ng'ombe, goal ni moja tu, ni Mungu vile anataka tu.
ndugu yangu, mimi unajua kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha 14:6 Yohana, Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na hiyo ingine pia amesema.
Sasa ngoja kidogo, mimi nakuja.
Sasa tutachanganyana, tutabishana aje? Huyu anasema, unajua iko aje?
Sikubishana, tunafundishana.
Huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, mimi nasema.
Sasa unaonaje?
But the end kuna hii majibizano yote ya Kiislamu, Kihindi, kinini, ni mtu tu anataka tu kuoutshine mwingine, ati ile dini yetu ni sawa, hii ingine ni sawa, hii ingine ni sawa.
Sio hivyo. Sasa ni fikra yako, hiyo ni fikra yako. Sisi tunasema hivyo.
Hivyo ndio iko.
Sisi tunafundishana. Na katika hali ya kufundishana
Hivyo ndio iko, ndio maana, unaona, hivyo ndio iko, ndio maana mpaka sasa hivi tumegawana, tumegawanyika kidini.
sasa ndugu yangu mimi naona kidogo, unajua ndio kwa maana unaona nilikuacha pembeni kwa maana si kwa ubali nilikuacha pembeni kwa maana ulisema wewe hauna dini na wewe unaamini tu Mungu. Kwa hivyo mimi nikaamua kudiscuss na Wakristo kidogo.
Sasa haya, sasa basi wacha nikuulize aje, wewe dini yako ni Uislamu.
Kwa maana wewe kidogo
Wewe ni Muafrika. Hiyo dini ni ya Kiarabu. Wewe uko aje ni sure na ni dini ilitoka foreign ilikuja hapa?
sasa mimi nakuja. Yesu alikuwa kabila gani?
Ha?
Yesu alikuwa kabila gani?
Sijui Myahudi, Mjiu, Jiu ama nini?
Sasa tunaona Mjews, na wewe unasema wewe dini yako ni Mkristo kweli?
Sijasema mimi ni Mkristo.
Umesema kitabu cha Biblia, Mkristo ndiye anakuwa Biblia.
Si ndio nakwambia aje? Unaona we kuna vile una quote yenye umeandika na mimi vile kuna vile nini na nini vile nilipata, si ndio? We ona hizi dini zote si tumezipata. Ni njia tu hao watu walitafuta za kutugawanisha, kwa sababu we hii yako ni ya Kiarabu, hii huyu ni ya Europe. Unaona? Alafu sasa tuna argue, tuna argue, eh?
Wewe yako ni gani?
Mimi kulingana vile nimesikia Quran na nimesikia Biblia, nilikuja nikapata nini concept ni same.
Sasa ndio tunafundishana hiyo concept inshallah. Ulikuwa umesema hivyo nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ken Y Jones na I'm a gospel artist. Na ukiingia YouTube una search jina Ken Y Jones.
Ken Y John.
Unaandika jina Ken, una separate Y, unaandika jina Jones.
Okay, sasa bwana Y Jones, mimi naitwa Abubakar, ukiingia Abubakar Koech, ukiingia katika YouTube una search unaandika tu Koech Abubakar, unanipata. Mimi ni mwalimu wa dini na nimekutana na mabishop wengi, nimekutana na artists kama wewe na tukajadiliana mambo mengi. Unashiriki na kanisa gani?
Mimi kanisa yangu ni Universal Church.
Universal Church.
Yeah. Sasa hapo sijui kwa sababu nilikuta kama inaendelea.
Ulikuta kama inaendelea.
Yeah.
Asante sana. Sasa na wewe ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Islam. Nimewahi sikia ni tu hivyo hivyo tu venye nakuta tu venye sana kukuta venye unahubiri hivyo. Hiyo sasa ndio nasikiza yani.
Asante. Sasa wewe ulisikia Uislamu wanaabudu nani? Ndugu yangu kuja nikupatie zawadi.
Sasa hapo hivyo ndio sasa nataka nijue.
Asante.
Yeah.
Anipe Qur'an kidogo hiyo. Sasa hii ndio Qur'an. Unaposikia Qur'an ndio hii. Qur'an inaanza katika mkono wa kulia, mkono wa kushoto ikielekea kwenye mkono, inaanza mkono wa kulia ikielekea kushoto, sio kushoto kulia. Ushona. Sasa Qur'an, Mtume Muhammad ameteremsha Qur'ani na hii Qur'ani ikathibitisha kwamba, hebu tusome kwanza Qur'ani sura ya 12, sura ya 112. Unaona hapa? Inasema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yeye Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Asante sana. Mwenyezi Mungu tu ndio anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Anayefaa kutegemewa ni nani?
Ni Mungu tu.
Kuombwa, anayefaa kuombwa ni nani?
Ni Mungu tu.
Asante sana. Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ina kitabu inasema huyu Mungu hakufanya nini? Hakuzaa,
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
hakuzaliwa.
Sasa wewe kama gospel artist unasema Mungu amezaa?
Sasa hapo hivyo juu ako na mwana wake Yesu Kristo. Sasa sisi tuna huwa tukisema hivyo, ya tunaamini hivyo.
Unaamini ya kwamba Yesu
Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu.
ni mtoto wa Mungu?
Huwa tukiamini hivyo kama sisi Kristo.
Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Yesu ni mwanadamu juu alikuwa mwanadamu ndiye akaenda mbinguni, akakufia msalabani akaenda mbinguni
Ndio, alizaliwa na nani?
na Mary.
Alizaliwa na Mary, Mariamu ndiye aliyemzaa, si ni kweli?
Yeah.
Sasa sikiza maandiko kidogo. Katika kitabu cha Luka 4:2-4. 4:2 Luka. Unajua ni mambo ya Mungu hahitaji ubishi. Unajua mtu akisema yeye hana dini, alafu anataka tena kusema ni Mkristo kidogo, haiwezekani kitu kama hiyo. 4:2 inasema hivi. 2:4. 2:4 inasema hapa. Nasema hivi, acha nianze hapa. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Mariamu akamzaa nani?
Mwanao kifungua mimba.
Kumbe huyo mwana ni wa nani? Mariamu akamzaa mwanaye kifungua mimba. Kumbe huyo mwana ambaye kwamba amezaliwa na Mariamu ni wa nani?
Sasa hapo si ni wa Mungu tu.
Mariamu akamzaa mwanawe, si Mungu akamzaa. Mariamu akamzaa mwanawe kifungua mimba. Mariamu akamzaa nani?
Mwanao kifungua mimba.
Unaona? Yusufu, unaona hapa? Ile andiko pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Mariamu akamzaa mwanawe
Kifungua mimba.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anamuona Mariamu anamuita nani? Yesu mtoto wa Mariamu, sawa? Akimwona Mariamu anakuja, Yesu anamuitaje? Very good, very good.
Mamake yani
Umesema babake ni nani?
Yusufu.
Oh, sio Mungu tena.
Ni Mungu, ni Mungu juu hapa.
Sasa hebu tukuje pole pole tu. Wewe una baba, una baba? Una baba?
Niko naye.
Mama?
Niko naye.
Asante, ubarikiwe.
Yeah.
Wakati wa jioni kama sasa hivi, mamako ametokezea sokoni kununua vyakula vya kuandaa, vya kupikia familia yake.
Yeah.
Naye baba ametoka kazini kutafutia familia yake. Sasa kwa bahati nzuri wakakutana na babake, babako yuko na marafiki zake. Yuko na marafiki zake na mamako pia yuko na marafiki zake. Sasa babako ana introduce mama yako kwa wale rafiki zake. Anasema huyu ni nani wangu?
Ni mke wangu.
Ubarikiwe. Na mamako naye anasema huyu ni nani wangu?
Ni mse wangu, mume wangu.
Ni mzee wangu. Sasa Mariamu amezaa mtoto mmoja na Mungu. Mtoto mwenyewe anaitwa nani?
Yesu Kristo
Sasa kwa hivyo Mariamu atakapomuona Mungu atasema yule ni nani wangu?
ni mtoto wangu.
Mariamu atakapomuona Mungu.
Ni Mungu. Atasema tu ni Mungu babangu.
Okay, ni Mungu. Kumbe Mungu si mzazi kweli. Mungu ni muumbaji.
Ni muumbaji
Ala, kwa hivyo Mungu alimuumba Yesu katika tumbo ya nani?
ya Mariamu.
Pasina kuguswa na mwanaume yote. Mungu anaweza ama hawezi?
Mungu anaweza.
Kwa hivyo Mungu ni muumbaji na kaumba Mariamu ama akaumba mtoto kwa tumbo ya Mariamu pali basi na mwanaume kufanyaje? Kumgusa.
Ya, nimekupata sasa.
Ushanipata? Sasa huyu anakuwa kiumbe cha Mungu, anakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Kwa maana Mungu hazai.
Ya.
Mungu kazi yake ni kuumba.
Ni kuumba tu.
Kwa hivyo unaona ukipatia Mungu mtoto tayari umepatia Mungu kizazi. Mungu atakuwa na kizazi, atakuwa na familia. Leo Mungu akikufa mtoto wake atahitaji kuchukua, si kweli?
Ya.
Nimeshuhudia nikaona kuna baadhi ya watu, kwa maana baba zao wana mashamba makubwa na baba wao amezeeka, mtu anaua baba yake haraka haraka ili aweze kurithi shamba. Ushasikia kitu kama hiyo?
Nimewahi sikia.
Sasa si kama ndio hivyo, Mungu atamuua, Yesu atamuua Mungu ndio arithi mali ya dunia.
Hapana.
Kwa maana Mungu hazai, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa
Lakini hapa hapana. Sidhani kama Yesu anaweza ua Mungu. Haiwezekani.
Wenyewe mnasema Mungu aliua Yesu msalabani.
Si Mungu mwenye aliua.
Nani?
Binadamu. Binadamu sisi wenyewe.
Ndio
Tuliua Mungu. Tuliua Yesu. Yeah.
Mlimuua Yesu sababu ya nini?
Yaani alikufa juu ya dhambi zetu.
Oh, sasa alikufa. Hebu sikia hii. Sikia kitabu yangu kidogo hii. 8:21 Yohana. Mungu anakuhitaji sana.
Vizuri sana.
Kitabu cha Yohana 8:40. Yohana 8:40.
Nasema hivi Yohana 8:21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu wenyewe. Kumbe Yesu anasema watu watakufa kwa dhambi zao.
Sawa wenyewe.
Kumbe wewe utakufa kwa dhambi yako.
Dhambi yangu mimi mwenyewe.
Mimi nakumbuka kanisani Jumapili ya kwanza unasikia watu mchungaji anakuambia unajua ya kwamba haleluya, Yesu alipokuwa pale katika Yesu pale Kalvari alikata roho, pazia hekalu ikakatika, akasema yote yamekwisha, haleluya, mmesamehewa dhambi zenu. Alafu Jumapili inayokuja anatufundisha nyimbo kidogo, anasema dada Grace, hebu tumbile pambio inayosema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho. Hapo umeelewa vipi?
Sasa kumaanisha sasa kila mtu ako na dhambi sasa. Kila mtu ako na dhambi.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu anasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake.
Yeye mwenyewe.
Kumbe wewe utakufa kwa ajili ya dhambi zako na Yesu kwa dhambi zake.
Mimi mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Kumbe Yesu hakubeba dhambi za nani?
Ai. Sasa wanasema alitubeba dhambi zetu.
Hakubeba. Yesu hakubeba dhambi za mtu, kwa maana Yesu ameeleza vizuri ya kwamba kila mtu atachukua dhambi zake.
Yeye mwenyewe.
Yesu kila mtu atachukua dhambi zake mwenyewe. Ndio kitabu cha Marko 1 mstari wa 14 ni
Hapo sasa wanatuchanganya bwana. Wanatuchanganya kwa nini?
Sasa kuambia ukweli, ukiambia ukweli utakwepa kanisani. Marko 1:14. Yesu anasema hivi, Marko 1:14. Mstari wa 14 hapo inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema za Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Watu wafanye nini?
Tubuni, tubuni na kuamini Injili.
Si kuamini msalaba, si kuamini kifo, Injili.
Injili. Injili
Ukiamini Injili basi utapata uzima wa nini?
wa milele.
Uzima wa milele. Na uzima wa milele na Injili naye inasema Mungu ni wa pekee. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wake.
Ukweli.
Ushanipata?
Yeah.
Sasa sisi Waislamu katika imani yetu kama sisi Waislamu tunaamini Mungu hakuzaa na wala Mungu hakuzaliwa. Mungu ni muumbaji. Yeye Mungu anahitaji sisi ni viumbe vya Mungu. Sisi ni viumbe vya Mungu. Na Mungu kila anahitaji kwetu sisi ni sisi kumpwekesha, kumwabudu yeye peke yake. Sasa ndugu yangu, Una swali yote ungependa uniulize kabla sijakamilisha kipindi cha leo?
Vizuri, vizuri sana. Sasa wewe kwako unaona aje pastor? Yaani sasa kama venye walisema Yesu alikufia msalabani juu yetu. Wewe unaona aje hapo hivyo sasa?
Sasa nakuja katika Yeremia 57. 50 Yeremia. Tumsikize. Kwa nini umeuliza swali nzuri sana. Yeremia 56. Ningependa tutachukua namba yangu na mimi nichukue namba yako tubadilishane mawazo. Ukuje tukae chini pamoja tujadili hili neno zaidi, kwa maana hapa tumekutana njiani na mimi ningependa wewe 56.
Wow.
Unaona hapa? Inasema hivi. Sasa sikiza. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ya ukweli.
Nani amepoteza kondoo wa Mungu?
Wachungaji ya
Wachungaji. Unaona eh? Wachungaji wamepoteza kondoo wa nani?
wa Mungu.
Sasa ndio mchungaji amepoteza. Lakini sasa kuna mtu hapa Nehemia 12:40. Nehemia. Shia kidogo nikitafutie kitabu kimoja hapa. Nehemia.
Yeremia.
Nehemia.
Oh, Nehemia.
Nehemia. Nehemia kwa tu hapo. Tafuta hapa. Taipata sahi sahi. Nadhani karibu na Mathayo hapa. Nehemia. Nehemia, msikosei, ndio kitabu kinachofuatia. Malaki, Zekaria, oh, Sefania, Hosea. Kuna kitabu kinachoitwa Nehemia.
Ala. Waamuzi kwanza 30 13.
Lakini haikosi iko.
Nehemia ndio huyu hapa. Nehemia nishampata. Kwa hivyo tunamtafutia ndugu yetu Nehemia pate kuona. Nehemia ndio hii 12:40 nasema ndivyo walivyosema, ndivyo angalia hapa, ndivyo walivyosimama mikutano miwili hayo yao, walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe. Hebu soma nusu ya mashehe pamoja nami. Nusu ya nani?
Na mashehe pamoja nami.
Mashehe huwa katika nyumba gani ya ibada?
Sasa hapo the meaning of mashehe sijaelewa hiyo.
Mashehe ni viongozi wanaongoza msikiti, wanaitwa mashehe.
Yeah.
Kwa hivyo Nehemia anasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao, walioshukuru nyumbani mwa Mungu, mimi Nehemia na nusu ya mashehe. Kama mimi naitwa Sheikh Abubakar Sheikh nani? Abubakar Sheikh. Kumbe inapatikana katika kitabu gani?
Nehemia.
Kitabu cha Biblia.
Yeah.
Unaona bwana. Sasa ndugu yangu wewe karibu sana. Ndio ndio.
Sawa sawa.
Una swali lingine?
Ah, swali lingine sina.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana Nairobi, lakini huku Nakuru niko tu kazi tu. Nilifika huku jana, hata natafuta tu wera wera tu hivi.
Ulifika huko jana. Okay. Sasa chukua namba yangu.
Nimesema utanipa.
Umesave, sasa nimesave. Umesema ni gospel artist eh?
Mimi naimba gospel artist.
Watukufu Waislamu na vile vile watazamaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Leo nimekutana na artist ambaye kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ameweza kuona mambo makubwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ken Y Jones. Unaandika jina Ken, una separate Y, alafu unaandika jina Jones, Johnes, Ken Y Jones, na una search utapata nyimbo zangu zote zenye nimeshatoa.
Asante sana, karibu sana. Kwa hivyo ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Tunahitimisha kipindi chetu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.